Akimaliza utaratibu husika anaweza kukaa miaka mingi au miezi mingi bila kupata ufumbuzi huo. Kwa hiyo tunaendelea kufuatilia sasa, kazi yetu ni kufuatilia wagonjwa au watumia dawa kwenye kila kona. Je, wameweza kupata mafanikio kwa muda gani na wameweza kunufaika vipi na hatimaye mambo yao yako mazuri kiasi gani? Hili ndio jambo ambalo naamini tuna kila sababu ya kujivunia. Kwa hiyo leo sina maneno mengi zaidi, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kuona sasa miezi mitatu ya awali imekwisha. Tunajaribu kuongeza miezi mitatu mingine ili itimie miezi 6. Baada ya miezi 6 sasa ndio inakuja ile kichekesho cha vipimo fulani, ndio watu wapime, ndio vitatambua kwa mtu huyu ni negative au ni positive. Kwenye group letu fulani kule kuna kichekesho cha namna hiyo. Kwa hiyo cha kufanya ni kuendelea tu kufuatilia namna gani mtu anakaa muda mrefu pasipo kupata maambukizi, na wakati alikuwa na maambukizi, maana yake tumeweza kuleta mapinduzi makubwa. Lazima watu wawe na kigugumizi, lakini ushauri ni mmoja tu: jifunze, utafanikiwa. Hakuna kinachoshindikana kama utachukua hatua stahiki. Na ni bahari ndefu, si bahari fupi kabisa. Ndio maana watu wengi utasikia wanazungumzia madhara ya kupata fungus kwenye uke, watazungumzia magonjwa, lakini pumzi ya kuzungumzia na kuthibitisha kwa kina namna gani unaweza ukapoteza memory au zile antibody, au kwa lugha ya T.R.Msigwa kupoteza mstari mmoja na ukabaki mstari mwingine, ambao mstari ule lazima ubaki kwa sababu ndipo kwenye kikomo kile, na hatimaye mtu akagundulika ni negative. Jambo hilo sio rahisi na sio dogo hata kidogo. Ndio maana wataalamu wengi, watafiti wengi, hata yule profesa yuko kwenye lile kundi letu kule, anadai alifanya tafiti na akachemka. Ni kwa sababu ukomavu wa akili kutokana na bahari yenyewe na pumzi yenyewe ilikuwa hafifu, ndio maana wakashindwa kuwa na suluhisho la kutosha. Lakini kutokana na umahiri wa T.R.Msigwa na uvumilivu na kumweka Mungu mbele, tumeweza kuona mafanikio na tija ya kutosha na kutupa matumaini mapya ya kuona kumbe inawezekana. Kwa hiyo kaa mkao mzuri ambao tutakuwa na mkutano mzuri na wa vyombo vya habari ili kudhihirisha nguvu ya kile tulichofanya kwa jamii ya Kitanzania ili mambo yawe mazuri zaidi. Kwa hiyo leo yalikuwa ni hayo machache kwa niaba ya kuwaeleza watu wanaofuatilia kuwa sasa tumetoka kwenye hatua ya kuelezea ugonjwa na changamoto, tutakuwa tunadhihirisha, lakini lengo letu tumepiga hatua kubwa kuona sasa ikichora negative, mstari wa kwanza ambao ndio muhimu haukuchora, tafsiri yake sasa tumeshapata mafanikio makubwa. Tunakagua miezi sasa, inapofika miezi mitatu tunampa uhuru mgonjwa au mtumia dawa, tunamsubiria miezi mingine mitatu. Baada ya hapo biashara inakuwa imeisha. Lakini kwa miezi mitatu ndani ya taifa letu au ndani ya Afrika Mashariki sijapata taarifa hiyo kuwa kuna mtu ameliweza hilo. Lakini hata wale ambao tunaamini ndio wana uwezo mzuri wa kufikiri, ndio wana uwezo mzuri wa kuvumbua mambo, hakuna aliyofikisha hapo. Kwa hiyo Mungu akipenda, tutaendelea kudhihirisha kile tunachokifanya kwenye mitandao ya kijamii. Lengo ni kuonesha namna gani tumeweza kutatua changamoto inomkabili mtu anayetambulika kuwa na mistari miwili na hatimaye unabaki mstari mmoja. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.